Kwa hiyo nataka ripoti, mfanye evaluation upya, dokumenti zake alizosubmit zote ziangaliwe. Kama alidanganya, kuweza kudanganya ni kosa kabisa kwenye sheria ya manunuzi. Sawa, huyo aangaliwe, tufanye verification ndani ya wiki moja, tujue kama kweli ni contractor.
Ndio.
Maana haonekani kama mkandarasi kabisa. Mkandarasi hawezi kuwa, unaona zile bati zote zile, anatafuta nyumba ile chaka chaka, anabeba analeta kabisa. Huyu sio contractor. Sawa, fanyeni evaluation, muangalie kama huyu ni contractor, angalieni dokumenti zote, lakini naweka kikao kati ya Jumatatu na Jumatatu waje nani Dodoma.
Ndio.
Yaani hujui hata kitu kipo, standard zipo, ufuate.
Kwa sababu kuna
Kwa utakiwa ununue bati za mita 3 uzipange. Wewe umenunua umezigeuza ili ufanye uzibe nani uzio wa nyumbani kwako, unataka kutuletea sisi site, wakati site tuna michoro na standard. Kwa hiyo hii fence aondoe, hii bati imeoza hii, unaona hii kutu
Hii hapa hiyo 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 zote almost.
eh, hii. Kwa hiyo ondoe, anze upya, sawa. Kazi ishe na ishe ndani ya muda, sawa. Hatutaki kuja kusikia tena si excuse zozote. Huu mradi ni wa wafadhili na hizi pesa tumepewa kama grant, sio za mkopo. Sasa tutakuwa watu wa ajabu sana hizi pesa zisitumike kwa sababu wewe umetuchelewesha. Kwa fanya kazi, kwa sababu hii usipofanya kazi inaweza kuwa kazi yako ya mwisho. Wakati tukikufukuza sisi tunafuta kabisa, yani hiyo kampuni tunaenda kuifuta kabisa BRELA na CRB kuhakikisha kwamba ufanye tena ukalime nyanya au matikiti baada ya kuja tena kufanya kazi. Sawa bana, umeelewa vizuri?
Sawa kabisa, tutajitahidi.
Na ndio maana nimekuja mwanzoni kabisa wakati mko mbali sana, napita site zote kuangalia ili niwape angalizo kwamba mnatakiwa mfanye kazi, muhakikishe mnamaliza ndani ya muda. Sawa bwana.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.